Kwingineko, imekuwa ni afueni kuu kwa wawakilishi wa kaunti baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema kuwa hapingi pendekezo la wao kupokea mikopo ya magari na hata nyumba, ingawa aliwataka wawe wazalendo zaidi kwa kuliweka taifa mbele badala ya kuzijali nafsi zao na kuwapuuza wananchi waliowachagua. Akizungumza huko Mombasa katika kongamano lililowaleta pamoja wawakilishi wa kaunti kutoka kaunti za humu nchini, Rais Kenyatta pia alisema kuwa ni bora zaidi iwapo taifa litaangazia kuimarisha ukuaji wa uchumi badala ya kufikiria nyongeza mishahara ambayo ni haki ya kila kiongozi. Wawakilishi hao walikuwa wanataka wapewe milioni 5 zinazohusisha milioni 2 kama mkopo wa gari na milioni 3 kama mkopo wa nyumba.
Tuliamua kupiga kura kwa devolution kwa sababu tulikuwa tunataka uongozi mashinani, lakini kuna vidudu watu ambao wanataka kuikanyagia. Kwa hiyo mimi nitamuomba rais ashirikiane na sisi MCAs, tuangalie wale vidudu watu na aweze kupasua laini moja na sisi tusonge mbele.
I am passionate about devolution is because the people we see at home, hunger is written all over their face. Tabu jina ingine yao lazima iwe ni tabu. That is the problem. But we are leaders and we want to solve this problem.
Believe that we need to tell of you what we do and what we don't do. And we are ready at all times to receive your feedback on how we are administering justice in your counties. And I've said that you can criticize our judgments because we are accountable to you, but make sure that the institutions are not destroyed.
How do we sacrifice ourselves as leaders? Mwananchi apate, mwananchi aweze kufanya yale ambaye anahitaji kufanya, tuweze kupanua huu uchumi. Na ndio hata sasa tukija baadaye tuseme tunataka kuongezewa mshahara, mwananchi atasema pesa kwanza iko, na mwananchi pia anaona amehudumiwa na kiongozi wake. So it is not to say that it is not your right to get more. It is your right to get more because you deserve it. But where is then the priority? If we first pay ourselves, when do we and when will we ever serve the people? This we must ask ourselves. Na ndipo wakati mimi nilisema wacha tuchukue hii pay cut, a pay cut. Sikuwa nikisema kwa sababu ati unasikia huyu ati huyu anajiweza hata akichukua ni no, ni kwa sababu we wanted to set an example to say, look, we have limited resources. Let us put these resources towards the development of this nation first. Because if we expand our economy, we then will have more to be able to meet the demands of governors, to be able to meet the demands of MCAs, and ultimately the development agenda of this country.